Ebana, penzi la Fahyvanny na RAYVANNY ni penzi ambalo lilipamba moto sana na liweza kudumu pia kwenye mahusiano takriban miaka 7, lakini wanasemaga shetani hakosi, shetani ana njia nyingi, yani hakosi namna ya kukuvuruga vuruga, na shetani aliingilia kati, basi RAYVANNY na Fahyvanny wakabwagana, lakini bila kusahau wana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jaydan. Ebana, mimi go by the name of Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na bila kusahau Facebook. Natumia jina hilo hilo tu moja. Usite kunifollow mimi hapa katika platform hizo hapo ili tuweze kupeana maujanja ujanja kibao na pia tupeane updates zozote zile ambazo zinadondoka hapa town. Ebana, kitu cha msingi ni kwamba kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona chini ya video hii hapa itakuwa imekaa fresh sana na itakuwa imekaa kimang'amang'am ukitupisha comment yako chini ya video hii hapa utakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo, penzi la Fahyvanny na jamaa ambaye anatokea katika record label ya WCB na ni CEO wa Next Level Music, pia record label yake ambaye anafahamika kwa jina la RAYVANNY, ni penzi lao ama ni penzi ambao liliweza kudumu takriban miaka 7 na akaweza kujaliwa kupata mtoto. Lakini sasa kuna video ambayo inaonekana hivi sasa inasambaa ikiwemo ya bidada Fahyvanny na RAYVANNY yeye mwenyewe, lakini RAYVANNY iko katika ukurasa wake wa Instagram, ukienda pale utaiona. Na video hii hapo inaonyesha engo fulani hivi za kitanda, lakini pia tufahamu kwamba Fahyvanny na yeye kuna video yake hivyo hivyo inasambaa ambayo amevaa mavazi ya nguo nyeupe, ambayo hayo mavazi ambayo amevaa bidada Fahyvanny jana katika interview yuko ama katika interview ya Wasafi akiwa na bidada Lulu Diva, shout sana kwa Wasafi, alionekana amevaa mavazi hayo hayo ama ametingishia mavazi hayo hayo kwenye interview hiyo hapo. Na kwenye interview aliweza kuzungumza vitu vingi sana kumuhusu RAYVANNY na kumuhusu yeye mwenyewe, lakini kitu cha msingi ni kwamba Fahyma aliweza kusema kwamba RAYVANNY bado anamkubali kinoma noma, yani Fahyma bado anampenda RAYVANNY, lakini aliweza kusema kwamba anampenda RAYVANNY kama mshikaji wake ama kama baba mtoto wake ama kama mzazi mwenzake, lakini sio kimapenzi. Ila leo ama asubuhi ya leo tumeweza kuona video hiyo ya RAYVANNY akiwa kwenye kitanda chake anaji kama kujisnap na kuposti video za TikTok zile zinafahamika, unazijua video za TikTok zinavyokuwa. Lakini pia kwa bidada Fahyma naye hivyo hivyo ama vivyo hivyo ameweza kuonekana akijirekodi, na sehemu ambayo akijirekodi ni kitanda kile kile ambacho alikuwepo RAYVANNY. Kukutana na RAYVANNY sio kitu cha ajabu sana, lakini iwaje kitandani? Yani watu wameunganisha hizi video na kusema kwa nini wakutane, yani wawe sehemu moja, yani kwenye kitanda. Of course tufahamu hawa ni wazazi wawili, yani ni baba na ni mama wa mtoto wao ambao anafahamika kwa jina la Jaydan. Ndio sababu ambayo pia inaweza kuwafanya wawili hawa hapa wakakutana. Lakini kumbuka tu pia tunafahamu kabisa mtoto yule pale ambaye anafahamika kwa jina la Paula ndio chika ambaye ndo mpenzi wake RAYVANNY, kama tunavyojua yuko huko Uturuki masomoni. Wewe hiyo imekaje? Na hichi kitu kinatokea hivi hapa muda huu kama huu unavyosikia hichi kitu. Na watu wanasema kwamba bidada Fahyma ndo wakati wake basi na yeye wa kudunda na ule mpira, ama ndo wakati wake sasa hivi na yeye kuvuta kamba upande wake ama kulirudisha penzi lake kwa RAYVANNY. Hivi ni kweli inawezekana sasa hivi bidada Fahyma anarudi kwa RAYVANNY ama hizo video ni za muda kidogo? Wewe umeweza kuziona hizo video? Bana, kama hujaweza kuziona nadhani unaiona kama hivyo hapo. Unaweza kutupisha comment yako chini ya video hii hapa kuniambia ni kweli hawa wako kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano ya siri siri ama ni vitanda tu vinafanana. Bana, mia go by the name of Slimvevo underscore katika ukurasa wa Facebook, Twitter, Snapchat na Instagram ndilo jina ambalo nalitumia. Kitu cha msingi ni kwamba kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kama unavyokiona hapo. Ukibonyeza utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like pia vile vile ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Hadi wakati mwingine tena, you know what time it is. Me I'm out.